Nataka tuelewane vizuri. Kwa aje mtu aliyoko Bukoba, aje aliyoko Dar es Salaam, aje aliyoko Songwe, aje aliyoko Karagwe. Hatuna shida. Tuna shida na nini? Fedha. Na tunataka fedha nzuri kwa ajili ya wakulima wetu wapate tija kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini pia kusimamia hilo, nataka nitoe maelekezo mahususi. Hao wanunuzi wanatakiwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Wanatakiwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali. Na utaratibu ni kwamba yoyote yule, uwe mtu mmoja mmoja, uwe taasisi, kama uko hapa Bukoba, utapeleka mahitaji yako ya kahawa na bei yako kwenye bodi ya kahawa, itashushwa kuja mkoani. Sisi tutawasiliana na vyama vilivyo katika mkoa wa Kagera juu ya uwepo wa wanunuzi wa kahawa na bei walizowasilisha. Haihitajiki kuonekana mtu mmoja mmoja au vikundi vya watu vikipita kwenye mashamba ya watu kwa wakulima mashambani. Marufuku kuonekana kajamaa karefu au kafupi, kanene au kembamba kanapita kwa wakulima mmoja mmoja kwa rubuni. Haikubaliki, haihitajiki, na naomba tushirikiane kupeana taarifa ili tuchukue hatua stahiki. Na watu hao wakionekana katika maeneo yenu ya utendaji, kamata, kamata katika vyombo vya dola. Na katika kusimamia hilo, mwaka huu tutaweka hotline, nambari za simu za kipekee ambazo mahususi katika kulinda mfumo wa uuzaji wa kahawa, ili wasitokeze watu kwenda kwa hujumu wakulima kule mashambani, ili wasitokeze watu kwenda kufanya biashara ya butura. Tumeshatoka huko, tumeshatoka kwenye swala zima la butura, hataki tena kurudi tuliko toka. Tunafahamu madhara yake, na nyinyi wakulima au viongozi wa wakulima mnafahamu vizuri madhara waliopata wananchi siku za nyuma kuliko ilivyo sasa. Kwa wajibu wetu ni kulinda mafanikio tuliyoyapata. Katika ulinzi huu tunahitaji wote kushirikiana. Kwa hiyo niwaombe sana usimame imara kule katika wakulima wetu, wasijitokeze watu wakapenya penya kule na lugha yoyote ile kuanza kukusanya kahawa. Katika ulinzi huo, katika tulinde pia kwa uchungu mkubwa kahawa inayovuka kwenda nchi jirani. Mwaka jana tulifanikiwa, moja wapo ya njia ya kufanikiwa tulisema ni kuhakikisha kwamba fedha zinamfikia mkulima kwa wakati. Tunapoanza kufungua dirisha la uuzaji wa kahawa mwezi wa 6, sisi tayari tutakuwa na fedha kwenye akaunti za kulipa malipo ya awali, ili wakulima wasihadaike kutoka changamoto za maisha kupeleka kahawa yao katika wanunuzi ambao sio rasmi. Kwa hili tushirikiane sana. Tutaongeza wigo wa doria, tutaongeza wigo wa utafutaji taarifa, lakini mwisho wa siku mwenye taarifa na uhalisia wa mambo yanayoendelea katika vijiji vyetu, katika AMCOS zetu ni wakulima wenyewe. Tutaweka na fursa ya utoaji wa taarifa mahususi kwa haraka ili tuweze kuchukua hatua kwa wakati. Tunataka kuona tunafikia lengo la ukusanyaji kahawa wa tani milioni 60 wa kahawa ya maganda msimu huu. Hilo linawezekana kama tukitunza kahawa yetu isivuke mipaka, ili kwanza kila mtu apate haki yake, tija ya kilimo, lakini taasisi zetu pia zipate kodi stahiki kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Naelewana ndugu zangu? Kwa hiyo nataka nieleweke vizuri, nafikiri kama nimeeleweka hilo vizuri, kwamba uuzaji wa kahawa utafuata utaratibu uliowekwa na serikali ambao hauna tofauti kubwa na msimu uliopita. Kama zipo taasisi binafsi katika wilaya zetu zinataka kahawa, hatuna ugomvi nao, waje kufuata utaratibu, watatuma maombi yao kwenye bodi ya kahawa na fedha wanataka kutupatia, watatuletea sisi wenye kahawa. Sisi ndio matajiri wenye kahawa, tunaamua tuuze kwa shilingi ngapi kwa nani, baada ya kuwa tumewashindanisha watu waliotoa bei nzuri. Kwa hiyo yote itakayoonekana mtaani kule, halali yetu. Very specific. Yote itakayoonekana mtaani, halali yetu. Nafikiri nimeeleweka vizuri.